Yaani Abi, Leila alikuwa ananiambia yupo lazi tuzikwe wote, lakini leo hii ameniambia hanitaki, hanipendi na amepata mchumba mwingine mwenye pesa na mimba yake na nataka kuolewa naye. Mi kwake ni takataka tu na si kitu chochote. Kweli haya ndo malipo ya mapenzi ambayo nimemwonyesha, mapenzi ambayo nimempatia.
Pole sana rafiki yangu. Kwanza naomba utikise kichwa kidogo. Unakumbuka ulisema mapenzi ni hisia, nikakwambia tikisa kichwa kidogo, kwa sababu ulikuwa usingizini umelala. Nilikusii sana, nilikwambia katika maisha ya sasa pesa ni kila kitu, lakini mwenzangu ulioniona kama nahubiri Injili, uliona mapenzi ndio kila kitu, ndio hichi ambacho kimekukuta.
Ni kweli Abi, familia za sasa zinajali sana pesa. Familia yake Leila inaniambia kwamba mimi si lolote, mi si chochote, mchunga ng'ombe tu, kutwa anachezea mavi ya ng'ombe. Kwa hiyo sina hadhi wala thamani ya kuweza kumuoa mtoto wao. Lakini mapenzi yanaumiza Abi, na maumivu mengi kwenye moyo ambayo hata siwezi kuyabeba. Najiuliza kwa nini, yaani muda wangu, nafasi yangu, kwa nini hakuniambia? Kwa nini hakuniambia kwamba tutapotezana muda, kila mtu atafanya vitu vyake, ikifika wakati fulani kila mtu atachukua njia yake? Kwa nini hakuweza kuniambia hivyo, zaidi ya kunionyesha mapenzi na kunifanya kwamba mimi nionekane ni mwanaume wake bora na ambaye nitakuja kumuoa? Kwa nini kaamua kunifanyia hivyo?
Historia yako inasikitisha sana, na ndio maana mimi mwenzako huwaga siwekagi sana kipaumbele mapenzi, kwa sababu najua mapenzi hayawezi kunipa hela ya kula, hawezi kunipa hela ya kodi ya pango, wala kusomesha watoto. Na ndio maana naiamini pesa. Ukiwa na pesa unaweza kufanya kitu chochote na kikawa vile unavyotaka. Mwenzako nagusa naachia, twende kwao. Na ndio maana maisha ya sasa nataka hivyo, lakini ukijikuta ni mbabe sana kwenye mapenzi, mwisho wa siku unaangukia pua. Ona sasa, umepoteza muda wako, na huu muda wako ulikuwa unatakiwa ufocus kutafuta pesa. Sasa nikushauri kitu kimoja kabla hujaendelea kupoteza muda. Wekeza muda wako kutafuta pesa na sio mapenzi. Ukibugi kidogo tu, yule mdogo wako yule mdogo wako utatengeneza malaya wa kesho, kwa sababu yeye ndo anakutegemea wewe. Naomba ulifikirie hilo na uliweke katika akili yako.
In a crowded cafe, you found me there, a nervous smile, Whispered prayer. One little moment, one little spark lit up the shadows deep in my heart. Just one night, but it felt like forever. One sweet smile pulling us together. Maybe goodbye, maybe we'll fight, but I'll hold on to just one night. City lights dancing in your eyes, words we shared under velvet sky, a folded note, a promise in time. I'll find my way back. You'll still be mine. Just one night, but it felt like.
Ah, umechelewa sana mzee. Ehe, ndugu yangu, unadai shilingi ngapi?
Nakudai shilingi 7,000.
Umefanya kazi nzuri na uwanja wangu uko vizuri, kwa hiyo sasa mimi ndakupa 10,000 kwa sababu naona umefanya kazi nzuri, imesafisha vizuri sana. Najua ukiwa na familia kama hivi unaondoka, familia unaiacha ina furaha na nini, ni kitu kizuri sana. Vipi lakini wewe una familia?
Hapana.
Tunatakiwa kutafuta familia tukiwa tuna nguvu bwana. Eh? Tena unaona kama wewe hivi rafiki yangu. Fanya bwana uwe na familia. Sio unatafuta watoto ukiwa mzee inakuwa haipendezi. Haya bwana, kazi njema. Twenzetu. Shangazi. Vipi? Samahani shangazi, shikamoo.
Marahaba. Amelazwa.
Amelazwa. Kwa hiyo tunaweza kwenda kumuona, si?
Vipi? Mtoto anaendeleaje?
Hali yake bado sio nzuri, na wamesema anatakiwa kuongezewa damu.
Kwa hiyo wamesema kinachotakiwa sasa hivi ni nini?
Habari kaka.
Salama.
Dada, yule mtu ambaye alikuwa anatakiwa kutoa damu kashafika?
Ni mimi.
Uko tayari?
Yeah, mimi ndo baba wa huyu mtoto.
Okay, nifuate.
Pole sana. Maana tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunaweza kumsaidia mtoto, lakini imekuwa ni ngumu kutokana na damu yako na yake haiendani.
Dokta, unajua unanichanganya afu au umechukua damu ya mtu mwingine ndo umepima au ya kwangu umetofautisha?
Tumejitahidi sana kupima vipimo vyako na siku leo hatukupokea mgonjwa mwingine yote zaidi ya wewe tu na mtoto wako, kuhakikisha tunapima damu kwa ubora na kwa uaminifu zaidi, lakini damu imegoma kwa maana grupu yako na yake haiendani, na tuna muda mchache tu kuhakikisha tunaweza kumsaidia mtoto. Ninachokuomba, tutafute mtu ambaye damu yake inaweza kuendana. Kama una ndugu yoyote unayemjua, basi tuletee tuweze kupima na kuweza kumpatia mtoto damu hiyo.
Sasa inawezekanaje dokta, mtoto wangu mimi, yani inawezekanaje hii swala kwamba damu zisiendane, yani mtoto wa kwangu mimi, yani inawezekanaje dokta?
Sina cha kukusaidia juu ya hilo, na tukisema tuanze kuongea hapa tutachukua muda mrefu kueleweshana. Muhimu ni kutafuta mtu ambaye anaweza kuendana na mtoto. Kama kuna ndugu ambaye wewe unamjua, njoo naye ili tuweze kupima damu yake na kumsaidia mtoto. Vitu vingine tutadiscuss baadaye. Nakuruhusu uende, tusipoteze muda pia. Tena jitahidi sana, maana tuna muda mchache sana kuweza kumsaidia mtoto.
Unaenda wapi? Leila, nataka kujua huyu mtoto ni wa nani? Leila, natumai swali langu umelisikia vizuri.
Majibu ya maswali yako yote anayo shangazi. Kwa hiyo muulize shangazi.
Shangazi, hakuna mwanadamu aliyezaliwa kuwa mbaya, ila ubaya wa binadamu ulisababishwa na wanadamu wenzao. Sitaki tufikie hatua hiyo ya kuona na wabaya. Naomba unieleze ukweli, huyu mtoto ni wa nani? Shangazi, nahitaji kujua.
Basi mwanangu, nitakwambia. Nitakwambia. Nitakwambia.
Shangazi, kwa nini mmenifanyia kitu cha kinyama namna hii? Kwa nini mmeishi katika ulimwengu wa uongo kwa kipindi chote hicho? Nini niliwakosea mimi?
Mwanangu, tusamehe.
Shangazi, nasema kirahisi rahisi tu nikusamehe shangazi.
Ni tamaa tu mwanangu.
Tamaa shangazi, shangazi tamaa. Shangazi, unajua namna nilivyopata shida mimi kulea mimba mpaka mtoto anazaliwa mpaka leo hii shangazi unanijibu kirahisi tamaa. Ungejisikiaje kama mtoto wako angefanyiwa kitu ambacho chenye mmenifanyia mimi? Ungejisikiaje shangazi? Shangazi, nakuheshimu sana, lakini mmeniumiza sana. Mmejeruhi moyo wangu na kuweka kovu ambalo sio rahisi kupona. Shangazi, nataka kujua nawezaje kumpata baba huyu mtoto?
Kwa maelezo ya mke wako kule kwenye mang'ombe kule, yule anayechunga ng'ombe kule kwa mzee Kesi.
Sikiliza shangazi, nitakachokifanya akijua mwenyewe.
Mwanangu,
Kama kusali mimi ninasali sana, ninapambana, tutoe nyumba magari tongele moyo, au sababu pia sikusoma sana,
mbio za sakafuni. Waswahili waliosema mwisho wa ubaya aibu.
nizunguke yeye, tutoe pesa thamani tongele utu, na kisa umaskini wangu ndo nikutaya, sijali nguvu zao, namwomba Mungu.
Mtu mzima nimeaibika mimi jamani leo. Hii aibu gani hii mimi?
Umaskini wangu, umaskini wangu, umaskini wangu, wangu unanitesa.